Mimi ni Askofu Method Kilaini, kwa sasa hivi msimamizi wa kitume wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ambao kwa bahati na neema ya Mungu tuko tunatayarisha sherehe ya uaskofisho wa baba yetu askofu mpya wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Jovitus Mwijage Francis au Jovitus Francis Mwijage, ambaye atapewa uaskofu tarehe 27 Januari mwaka huu, siku ya Jumamosi. Tuko katika matayarisho, mnavyoona matenti imeweza kuwekwa, hivyo matayarisho yamekwenda vizuri. Maaskofu wameshaanza kuingia na kesho ndio maaskofu wengine wote wataingia na ndege, wengine na magari, wengine kwa namna zote zile watafika, na wageni wengine wanaanza kufika. Tunategemea na mgeni rasmi ambaye atakuwa Mheshimiwa Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu. Hivyo sote tumetayarisha sasa, tunaweka matenti katika uwanja huu na tunashukuru sana ushirikiano wa serikali, hasa kwa namna ya pekee serikali ya mkoa na serikali ya wilaya ya halmashauri ya Bukoba ambayo kwa kweli imetusaidia sana, hata na afisa utamaduni ambaye ni atazama uwanja, tuko pamoja naye, anashirikiana nasi kwa namna zote zile. Napenda kushukuru kwa waamini wote wa Bukoba, jimbo la Bukoba, wote wanashirikiana, wamechangia na kikazi wanaendelea kushirikiana, hasa kwa namna ya pekee wa parokia hizi zinazozunguka za Bukoba, Rwamishenye, Kasherero na Katoma na Itawa, wako mstari wa mbele na wanafanya kazi. Hivyo mawasiliano yanakwenda vizuri sana. Hivyo siku ya Ijumaa tutamsindikiza kumtoa Rwamishenye ambapo anakaa na kumleta Bukoba. Hivyo saa 3 atatoka Rwamishenye na kuzunguka kupitia Nyanga, Nyakato, ndio jimbo litampokea pale Nyakato na ataandamana mpaka Cathedral. Maanake hapo ndio tumempokea, hatoki nje ya jimbo, anatoka ndani ya jimbo. Hivyo tunampokea humu humu ndani. Na jioni saa 10 tutakuwa na ibada ya masifu ambayo ndio matayarisho ya sikukuu yenyewe. Na katika ibada ya masifu ndipo atakula ahadi na viapo vyake ya kuwa mwaminifu kwa kanisa, mwaminifu kwa maaskofu wenzake, mwaminifu kwa Baba Mtakatifu, hasa kwa namna ya pekee mwaminifu kwa Mungu. Na siku yenyewe ndio tutakuja kuanza ibada saa 3 kamili. Tutaanza ibada na maandamano saa 3 kamili. Hivyo tunataka kabla ya saa 2:30 watu wote wameshatulia katika mahema yao na kila mahali, ili kusudi tuweze kuanza ibada. Hivyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yote yanakwenda vizuri na kila mmoja anatimiza wajibu wake na kila mtu anafanya kazi yake, na tunategemea kesho kila mmoja atakayekuja tutamhudumia. Hivyo mtu asiogope kuja, kila atakayekuja tutamhudumia, hata baada ya misa tutamhudumia, ili atoke hapa aseme kweli sikukuu hii ya sherehe ya Bukoba ilikuwa nzuri na tumefanikiwa. Nawakaribisha nyote tuwe pamoja, na nawataka nyote tuiombee hii sherehe ili iweze kuwa ya mafanikio makubwa, na kwa namna ya pekee tumwombee askofu wetu mteule ambaye anakuja kupata uaskofu ambaye Padre Jovitus Francis Mwijage. Tuwe pamoja na karibu sana.